Asante sana mwenzangu Dan Mule. Kabla ya kwenda mapumzikoni, mama aliye na mtoto aliye na ulemavu hapa, Mama Brian, alikuwa na swali kwa afisa mkuu katika Wizara ya Masuala ya Jamii, Utamaduni na Masuala ya Masomo, Bi Jane Njuguna. Aliweza kuuliza yeye ni mama aliye na mtoto mlemavu, hajapata usaidizi wowote wa kifedha au hata chakula cha msaada kutoka serikali ya kaunti au serikali kuu. Ni wapi ambapo kuna tatizo? Mjibu Mama Brian.
Asante sana Mama Brian. Nasikitika kuwa hujapata huyo msaada. Ya kwanza ni kusema nilisema kuna watu ambayo wamepokea fedha.
Naam.
That is, kwa nini nasema hivyo ni kwa sababu sisi na national government tunasaidiananga kwa data na kwa hivyo kwa information we share the information. Na kwa hivyo siwezi jua kama Mama Brian kwa nini she was not captured. Na hiyo ni mambo ambayo inastahili labda kuangaliwa zaidi, ni kwa sababu ni kuwa National Council of People Living with Disability ndio wali provide your data, na kama mtoto yake kweli ako registered, labda alistahili kuwa among those ones.
Kuangaliwa vizuri. Asante, asante.
Lakini ya kusema maneno ya county government, ningetaka tu aseme yeye ni wa mtaa gani, na ili hata sisi tuweze kufuatilia kwa umakini zaidi.
Ndio, kwa kumakinika zaidi.
Yes.
Unajua yeye ana bahati yuko hapa studioni anaweza kupata msaada. Kuna ambao bado wako nyumbani.
Yes.
Changamoto kwenye serikali ya kaunti.
Yes, yes, yes.
Haya, lakini sasa nataka tuweze kuzungumza na daktari mwanasaikolojia Bilea aliye katika kaunti ya Nakuru. Daktari, ikiwa unatupata, ambao walio na magonjwa yasiyokuwa na tiba, kwa mfano kisukari, saratani, ukimwi, vile vile wameweza kuangaziwa kama walio katika hatari kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona. Tueleze tu kama daktari ni kwa nini na je, ni yapi wanaweza kufanya ili kuhakikisha wana kinga thabiti?
Asante sana. Walio na magonjwa sugu na yale yasiyo na tiba kama saratani, ugonjwa wa sukari, magonjwa kama ile ya pressure, huwa ni kinga yao iko chini.
Naam.
Kinga yao inapokuwa chini, wanapopata magonjwa kama hii ya corona, wanaweza kupata ugonjwa mbaya sana kushinda wale wengine. Kwa hivyo hao ndio tunaona kuwa hata kwa wale wanaofariki kutoka kwa ugonjwa wa corona, hao ndio wako katika risk zaidi.
Naam.
Wao ndio wanaweza kupata hayo magonjwa yaliyo mabaya sana. Na tumeona kwa mikakati ya serikali saa hii ya kufunga miji mikubwa, wale waliokuwa wanaenda kupata matibabu kwa hayo miji pia wamepata kufungiwa nje.
Naam.
Kwa hivyo mbali na kupata ugonjwa ule ulio mbaya wa corona na unaosababisha kifo, mikakati ya serikali pia imewadhuru sana. Na kile wanavyotakikana kufanya ni kuwa wao sasa ndio wanafaa kuzingatia sana social distancing, kutengana na watu wengine, kuvaa mask kila wakati na kuweza kuosha mikono, kwa kuwa wao ndio wanaweza kupata ule ugonjwa mbaya zaidi.
Naam. Naam. Na pengine daktari, nikisalia na wewe, tuzungumzie walio na ulemavu. Pengine kuna madawa ambayo wanatumia ama lishe ambayo wanafaa kuzingatia haswa wa kipindi hiki ambapo wapo katika hatari, na je, ni changamoto kiasi gani kwa watu kama hawa ambao wanaishi na ulemavu? Kwa mfano kwa Mama Brian ambaye amefika hapa na mtoto wake ambaye amekuwa na ulemavu kwa takriban miaka 30 sasa.
Asante sana. Kwa watu walio na ulemavu, kwa wale watu vulnerable populations, wale walio na shida zaidi, na hata sisi tulio na afya, kwa wakati huu chakula yenye tunafaa kukula ni chakula ya chakula inayoongeza kinga.
Naam.
Kwa hivyo chakula healthy, chakula iliyo na afya. So chakula ile iliyo natural, ile chakula kama iliyo na vitamins, sababu hiyo ndio ina boost hiyo kinga ya mwili. So kwa wale walio na shida zaidi, kwa wale walio na magonjwa, kwa wale walio walemavu, kwa wale walio watoto wadogo, tunawahimiza kuwa huu ndio wakati wa kukula matunda, kukula mboga, kukula chakula inayoongeza kinga yao, ndio kuweza kuwaweka kwa hali ya Ya afya nzuri ndio waweze kupigana na maradhi hii, ndio hata wakipata haya maradhi waweze kupigana nayo, sababu tunaona kuwa wale wanaokufa ni asilimia kidogo sana.
Naam. Naam.
Inamaanisha kuwa watu wengi wanaweza kupigana na haya maradhi ya corona, na kwa hivyo ndio tunawahimiza kuwa mkikula vizuri, tunajua kuwa chakula ni afya.
Naam. Naam.
Mkila vizuri mnaweza kupigana na ugonjwa huu wa corona.
Aha, asante daktari. Nikirejea kwako Bi Jane, ni kwamba sana sana tumeona ni kama serikali za kaunti na vilevile serikali kuu zimeweka mkazo sana kwa walio wazee. Hawa sana sana ndio wameangaliwa, lakini kuna wengi tu wanaokabiliwa na hatari zaidi. Nataka turejee kwa familia ama kwa watoto wanaoishi mitaani. Ni wengi sana na sio hapa Uasin Gishu pekee, kote nchini. Mara nyingi utapatana na wao hawajanawa mikono, wengine hawajavaa barakoa. Hata ingawa mtawapelekea, bado kuna haja ya nyinyi kufika pale pengine kila siku na kuwasisitizia umuhimu. Je, mnaweza kufuatia hilo ama mkishawapa barakoa, mkishaweka maji na sabuni, haya mnainua na mnaondoka na kwenda zenyu?
Asante sana Lois. Ningetaka kwanza kusema na kufafanua. County government ya Uasin Gishu imeweka mikakati ambaye ilianza kutangulia hata kabla ya corona na maneno ya kuweka watoto, kutoa watoto kwa street. Ni kwa sababu watoto wako wanastahili kukuwa na maisha kama watoto wale wengine wote.
Naam.
Tuko na kituo inaitwa Rescue Center pale Kamukunji. Na hiyo kituo kama vile tunaongea saa hizi kuna watoto 226. Na hao watoto wako kwa hapo kutoka Disemba na tunaendelea kuwachunga, tunaendelea kuwapatia protection, of course counseling na kuwalisha zaidi.
Naam. Naam.
Na ni vile tu hii corona imekuja kwa sababu hiyo ni mpango ambayo ilikuwa inaendelea.
Naam.
Lakini kwa sababu sasa wale walikuwa washaingia pale na tulikuwa tunawatunzia pale, tungewachanganya na hawa ambao wako kwa street, kwa sababu sana sasa hiyo ni risk ingine. Lakini hata hawa wako kwa street hata saa hizi. Juzi uliona, nafikiri sijui kama uliangalia Lois, Kuna wahifadhi wakiungana na county government waliwapelekea barakoa.
Naam.
Shida ni kuwa hawa watoto wako na shida za madawa ya kulevya.
Naam.
Sasa hata ukimpelekea hiyo barakoa kidogo ameitoa. Kwa hivyo kuna hiyo changamoto, na si tunahimiza watu wote wa nia nzuri wakuje tuweze kusaidia watoto. Saa hizi tuko na mpango tumepanga kama hata department ya kuzunguka. Tuko na social workers ambao wanazunguka wakiwaelimisha,
Wakiwaangalia.
wakiwahamasisha kuwa kwanza hawa watoto wamezoea, wako na tabia ya kukaa pamoja, na tunawaomba, tunawaambia waweze kuweka hiyo social distance. Na tena county government imeweka hiyo mikakati ya kuweka sabuni, na ile tunajua sisi wote, huwezi kaa pale ukiambia mtu ende unawe mkono, hiyo itakuwa ngumu zaidi.
Naam. Naam.
Lakini haswa kama county government tunaweka mikakati ya hiyo ili waweze kuzingatia, na ndio tunaomba hata other stakeholders wakuje ili tuweze kuwa encourage.
Naam. Aha.
Yes.
Na pengine nikirejea kwako Daktari Lea, ni kwamba maswala ya walio wazee yameweza kuzungumziwa pengine kwa kiasi kikubwa, lakini hata jana tulimwona rais mwenyewe akizungumza kwa mahojiano ya kipekee katika NTV akiweza kusema pia yeye aliweza kumzungumzia kijana wake na kumwomba asiweze kutoka nje na kutangamana na watu wengi, manake anamweka nyanya yake katika hatari. Ni kumaanisha kwamba bado swala hili la wazee hatujaliangazia vizuri. Tuwachunge vipi hawa wazee katika jamii wasiweze kupata virusi vya korona?
Asanti. Wazee unajua wako kwa idadi ya watu walio hatarini zaidi, sababu wazee hawawezi kujikimu, hawawezi. Kwa hivyo ni sisi wadogo tunaowasaidia, na sisi tukienda nje, tukienda na tunakiuka maagizo ya serikali, maagizo ya madaktari, na tumeweza kupata corona, tunaweza kuwaletea. Na kwa sababu hawawezi kujikimu, wanatutegemea sisi, inamaanisha kuwa tunaporudi kuwasaidia, tunarudi na tunaleta hayo maradhi. Vile vile tunajua kuwa wazee, ukiendelea kuzeeka, kinga pia inaenda chini, ndio maana wanakuwa kwa hiyo idadi ya watu walio hatarini. Kwa hivyo kwa hawa wazee wetu, baadhi ya vitu tunaweza fanya ni tuweze kufuatilia mambo ya serikali sisi tunaowachunga, na tuweze Kuwahimiza pia wao waweze kuosha mikono, waweze kuvaa barakoa, waweze kukaa nyumbani ndio wasiweze kutangamana na wale watu wanao na virusi hivi vya korona, na wanapopata magonjwa waweze kwenda hospitali mapema, ndio kuwa wakipata hata maradhi haya ya korona wanaweza kutibiwa mapema na wanaweza kuwa baadhi ya wale wanaopona.
Naam. Aha. Asante daktari. Na pengine nikirejea upande wa pili wa studio tunaye Mama Brian. Mama Brian, ningependa uweze kutupa taswira ya changamoto ambazo walio na ulemavu au wanaowachunga walio na ulemavu wanaweza kupitia, na ni mawaidha gani, ni advice gani unaweza kutoa kwa serikali? Manake wewe uko kwa kile kiatu umekivaa, unajua uchungu wake. Utueleze ni kipi unaweza taka kuambia serikali kuhusiana na kuchunga ama kuwapa mwongozo walio na ulemavu au wanaowachunga walio na ulemavu kama wewe Mama Brian. Aha, Mama Brian bado tutaendelea kuzungumza naye aweze kutupa taswira kamili. Lakini nikirejea kwako Bi Jane, ni kwamba katika swali letu la leo tunauliza, je, serikali imeweza kufikia kila mtu katika juhudi za kudhibiti korona? Wengi wanaozungumza na sisi wanasema bado bado, na mfano mzuri ni Mama Brian. Huku tukisubiri aweze kutupa taswira ama mwongozo yeye ambaye yuko katika hicho kiatu. Unahisi ni wapi kama serikali bado mnahitaji kuweka bidii kidogo ili kufikia kila mtu?
Asante Lois. Ya kwanza ningetaka kusema tumefikia watu kwa sababu kila siku tuko nje tukifanya hiyo kazi. Na kwa vile unajua serikali ya kaunti na serikali kuu wanafanya kazi pamoja, especially pale mashinani.
Naam.
Wazee wa mtaa na ward, our officers, ward and means, tunafanya kazi pamoja sana.
Naam.
Kwa hivyo ningetaka kusema tunajaribu na tumejaribu sana. Na ningetaka tu kutoa mwanga hapa.
Naam.
Kama kuna case, kwa sababu unajua sisi wale mzee mtaa na chief wanaishi vile kule kwa kijiji.
Naam.
Ni kweli tumefanya kiwango fulani, na ukweli wa mambo ni kuwa tuwezi fanya 100%. Ni kumaanisha kwa sababu ya ile also ile shida ya rasilimali ile iko na vile inagawiwa watu wengi, labda mtu anaweza feel kama kivyake kuwa serikali haijafanya kitu, lakini ukweli wa mambo tumejaribu. Na kama kuna kesi kama hizo tungekuwa tumezijua kwa sababu tunafanya kazi wote na wadau wote ambayo wanafanya kazi na hao ambayo watu wanaishi na hii mashida kidogo.
Hai. Asante Bi Jane, nasikia ukisema mnajaribu. Mama Brian, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kupitia Bi Jane wanasema wanajaribu kufikia walio na ulemavu au wanaowatunza walio na ulemavu. Wewe kama mama ambaye uko na mtoto mlemavu, unaweza kuipa serikali ya kaunti au hata serikali kuu wosia mgani, advice gani ya kuweza kuhakikisha inafikia walemavu ambao wana changamoto ya kifedha ya kujichunga wenyewe ama watoto wao dhidi ya virusi vya korona? Mama Brian.
Ningependelea kama serikali ingewezanga kuambia wazazi wenye wanachunga hao watoto ama guardians wenye wanachunga hao watoto wakuje wenyewe na hao watoto.
No.
Juu hata saa zingine unaweza pata labda hii msaada inakosa kufikia hao walemavu wenyewe sababu inaendea kwa watu wenye hawahitaji. Na unaona kama Brian amekaa kwa muda mrefu sana lakini hajawahi pata hata siku moja. Na pia wazazi, hata hiyo ndio inafanya wazazi wengine, unaona mtu akiwa na mtoto mlemavu anaonelea area afungie tu kwa nyumba. Hata akiwa kwa nyumba yake wageni wakikuja wengi sana, unaona anakimbisha mtoto kwa mbavu anafungia. Mi kitu yenye ningeweza kusema, sisi wazazi na familia zenye hao watoto wametoka, tuanze kuwapenda sisi wenyewe. Tukishapenda hao watoto sisi wenyewe, tuwatoe nje. Hata ule mtoto hawezi tembea, mtoe nje hata apate jua. Unaona kama Brian, ukiangalia side yake ya left yote iko weak, lakini sio rahisi sana unotice kama hujamwangalia sana, juu kama mkono ya right hawezi shikia kitu.
Sasa
Na pengine Mama Brian, swali ningependa kuuliza, serikali bila shaka iko na changamoto kuwafikia walemavu wote, lakini jamii inayokuzingira iko vipi? Je, wanakusaidia kumtunza Brian, pengine familia yako, majirani, wahisani, umeona wakiweza kujitokeza kukusaidia kama ni lishe, kama ni kukaa naye kidogo? Jamii inayokuzingira wanakusaidia ama wamelegea kidogo, mithili serikali?
Kwa upande wa Brian, ye huwa ninamtoa. Sasa akitoka nje anaongeanga na watu, ye anaongeanga na mikono, anaongea na watu na watu wanampenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwa upande wa serikali sijawahi pata chochote, na nimeapply mara mingi, hiyo form nimejaza mara mingi sana na sijawahi pata hata mafanikio hata kidogo.
Mhm. Mhm.
Na ile ningeomba wangeweza kunisaidia tu Brian apatange hiyo pesa wanapatanga every month.
Mhm.
Mi hata nikipata hiyo pesa yake siwezi tumia kwa mahitaji yangu.
Naam.
Naweka hiyo pesa namtumia labda kwa chakula yake na kwa matibabu yake.
Naam.
Juu naelewa na naelewa ile shida mtoto anapitianga.
Mm.
Juu kama saa zingine, kama saa hii akipata tu joto kidogo iende juu, utaona ameconverse. Na saa hiyo akiconverse, mi sina gari, itabidi tu nichukue taksi nimpeleke atibiwe, niite taksi tena imrudishe nyumbani.
Mbio hospitalini. Mhm.
Sasa hiyo ndio changamoto napitianga sana saa zile amekonjeka.
Naam.
Alafu mwili yake inakuanga weak, kukonjeka anakonjekanga haraka sana.
Mhm.
Na lazima tu umulishe vizuri ndio akuwe na
Asante Mama Brian, bila shaka ni Mama Brian pale akitoa wanazopitia watoto walio na ulemavu au watu walio na ulemavu haswa nyakati hizi ya maambukizi ya virusi vya Corona. Tukikamilisha, nataka tuweze kuzungumza tena na Daktari Lea kutoka kaunti ya Nakuru. Ikiwa unanipata Daktari Lea, ningependa tuweze kuzungumza kuhusu swala la kina mama wajawazito. Kumbuka vilevile wao wamewekwa katika kitengo hiki cha watu wanaokabiliwa na hatari kubwa ya kuweza kupata maambukizi ya Corona. Hapa leo ofisini nimekutana na mama mmoja mjamzito, rafiki yangu kutoka kitengo cha uuzaji, na nimeweza kumwambia vaa barakoa, vaa barakoa. Lakini pengine wewe kama daktari utuelezee kwa undani zaidi umuhimu wa kuhakikisha kina mama wajawazito katika jamii vilevile wanatunzwa. Na mara nyingi daktari, mama akiwa mjamzito tunaogopa kuwa mkali kwake, tunaogopa kumkaripia, lakini tutaweza kufanya nini ili kuhakikisha anazingatia? Kuna pengine ambaye atasema hii mimba haitaki barakoa. Tutafanya nini kuhakikisha wanazingatia kanuni hizi?
Asante sana. Unajua mimba pia huwa na changamoto zake, na kuna mabadiliko mengi yanafanyika kwa mwili ya mama aliye mjamzito, na mabadiliko moja pia ni pia kinga yao iko chini, sababu wamebeba huyo mtoto, kinga yao pia huenda chini.
Naam.
Ndio maana wanawake walio wajawazito kwa huu wakati wa corona wanafaa kuwa kuzingatia
Mhm. Mhm.
maagizo ya daktari, maagizo ya serikali haswa, na sisi kama watu wanaowasaidia tunafaa ku maintain social distance, kumaanisha kutotangamana na wao, ndio pia sisi tusiweze kuwaambukiza.
Naam. Mhm. Mhm. Kuambukiza.
Na pia changamoto ingine kwa wakati huu wa curfew na lockdown ni changamoto ya kwenda hospitali kwa wakati wanapotaka kujifungua, na hii ni changamoto ya kuwa wanaweza simamishwa hapo na polisi kuulizwa wanaenda wapi, ama wanaweza ogopa kuenda hospitali usiku sababu ni wakati wa curfew.
Mhm. Tukimalizia daktari. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa wakati huu ni serikali inafaa kuzingatia mambo haya, kwa mtu akitaka kwenda hospitali waweze kuacha aende hospitali.
Mhm. Naam. Mhm. Asante sana Daktari Lea kutoka kaunti ya Nakuru, afisa mkuu kutoka kaunti ya Uasin Gishu Jen, tunasema shukran na shukran za kipekee kwa Mama Brian ambaye ameweza kufika hapa na mtoto wake mlemavu ili kuweza kutupa taswira wanaopitia baadhi ya watu walio katika hatari kuu ya kupata maambukizi ya virusi vya Corona.
Lakini
Niweze kuaga kwa kusema tu kila mmoja kando na makundi hayo ambayo tumezungumzia yupo katika hatari kuu na itabidi tumakinike zaidi na walio katika kundi hilo tumewazungumzia. Ikiwa unatengamana na wao kila siku, jamani, jaribu kuhakikisha unaweza kuwasaidia ili kuweza kujidhibiti kutokana na virusi vya Corona. Mtazamaji.